Bakuhubiri tena nini unataka?
What do you want them to preach for you?
Bakuambie tena nini unataka?
What should I tell you that you want?
Mimi nashangaa, mifupa mikavu ilisikiliza sauti ya Mungu.
I'm so amazed. The dry bones. Listen to the word of God.
Mifupa, nasema mifupa ya kukauka ilisikia sauti ya Bwana.
Dry bones. Bones, I say, that were dry. Listen to the word of God.
Sasa
But you,
wewe, Mungu anakupa chakula kila siku.
God gives you food every day.
Mungu anakulinda kila siku.
God protects you every day.
Mungu anakuletea neno kila siku.
God gives you a word every day.
Mungu anakupa watoto.
God gives you children.
Mungu anakupa fasi ya kulala.
God gives you a place.
Mungu anakupa kazi.
God gives you a job.
Mungu anakupa maji mzuri.
God gives you good water.
Angalia vile umevaa.
But look at the way you are dressed.
Umependeza, umependeza, umependeza.
You look good. You looked good.
Sikia nikwambie, mifupa mikavu yalisikia sauti ya Bwana na ikatii.
Let me tell you. Dry bones. Listen to the word of God. And you listen and you obey.
Na
And you. Yes.
wewe, sikiliza nikwambie mpendo, aoni mara ngapi vile uko naumiza moyo wa Mungu wako.
And you. Let me tell you something. And you don't see how many times that you are hurting the heart of God.
Unaumiza moyo wa Mungu.
You are hurting him.
Anakupa vyote unataka.
He gives you everything you want.
Anakupa vyote umetaka.
He gives you everything you want.
Lakini ungali unaendelea unaumiza.
But you continue hurting.
Unaumiza moyo wa muumbaji wako.
You are hurting God by mistake.
Haijalishi jina lako.
It does not matter your name.
Haijalishi miaka yako.
It does not matter your age.
Haijalishi ukubwa wako.
It does not matter how great you are.
Haijalishi utajiri wako.
It does not matter how successful you are.
Haijalishi vile vile umaskini wako.
It does not matter how poor you are.
Haijalishi vile unawaza huko.
It don't matter what you think.
Biblia inasema kuna siku iko inakuja.
The Bible says there is one day that's coming.
Kuna siku iko inakuja.
There's a day that's coming.
Siku inakuja.
A day that's coming.
Ni siku ya hukumu ya Bwana.
It's a day of judgment of God.
Maana yake vyote
That means everything. Hey!
vyote vyenye uko nasema vizuri au vibaya havipotei, haviendi hewani, vimeandikwa kule juu.
Everything. The things that you're saying, the good, the bad, it's not going to get lost. It's not going into the air. It's written up there.
Kuna kitabu kiko na record maneno yote unaongea na matendo yote uko unatenda.
There's a book that's recording everything. The world that you are saying and the actions that you are taking.
Nakuja kuletea habari, vyote vimeandikwa, maneno yako yameandikwa, matendo yako yameandikwa.
But I come to tell you, everything is written. Your words are written. Your actions are written.
Biblia inasema watu wote walihukumiwa kupitia vyote vimeandikwa ndani ya hiyo kitabu.
The Bible says everybody was judged based on everything that was written in the book.
Maisha yako iko namna gani?
Your life is how?
Maisha yako iko namna gani?
How is your life?
Maisha yako iko namna gani?
How is your life?
Sikiliza, maisha yako iko namna gani?
How is your life? How are you living? See,
Natafuta kusema hivi,
I'm trying to say,
unapokea neno la Mungu kila siku.
you receive the word of God every day.
Sijue miaka ngapi umeshaokoka,
I don't know how many years have you been saved.
sijue siku ngapi umeshakuwa Mkristo,
I don't know how many days you've been a Christian.
na sijue watu ngapi ulishaleta kwa Mungu.
And I don't know how many people you've brought to Christ, the church of God.
Kanisa la Bwana, wewe dada na wewe baba, Mungu angali anatia macho yake kwako.
You, the sister, you, father. God is still putting his eyes on you.
Nasema Mungu angali anatia macho yake kwako.
God is still putting his eyes on you.
Hata kama ungali unaishi mugiza, hata kama uko unafanya vyenye Mungu hataki, unajua kwamba kuna kitu Mungu anataka kwako.
Even if you're still living in the dark, even if you're doing what God does not want, you know that. You know that there's something that God wants from you.
Ona ndani mwako wewe, nasema ndani mwako muko sauti ya Bwana.
Inside of you, there is a voice of God inside.
Kila siku Mungu eko anakuambia,
And God every day tells you, preach, lead, do the work of God.
hubiri, ongoza, fanya kazi ya Bwana, acha dhambi, tubu dhambi zako, acha kiburi.
Stop sinning. Confess your sin. Stop being
Kuna kila mara sauti iko inakuambia.
There's so many times that the voice is telling you, why?
Sasa kwa nini kutia moyo mgumu?
Why are you being so hard?
Kwa nini moyo mgumu?
Why is your heart Why?
Nini unakataa kumsikia Bwana?
You don't want to listen to God.
Juu ya nini unakataa kusikia sauti ya Bwana?
Why? You refuse to listen to the voice of God.
Sikiliza nikwambie rafiki yangu, vyote uko natenda chini ya dunia, kuna siku utaulizwa, utaulizwa, utaulizwa.
Let me tell you, everything that you're doing under this, there's one you're going to be asked. You're going to be questioned. You're going to be asked.
Kataa neno la Mungu vile unataka, kataa sauti ya Bwana vile unataka, endelea katika vyako unataka.
Refuse the word of God. All you want. Refuse the voice of God. All you want. Continue whatever you But the Bible says,
Biblia inasema mtu muovu
a sinner
aendelee kufanya maovu yake.
shall continue sinning.
Ndio maana nimekwambia si lazima uniambie maisha yako, umejijua mwenyewe, umejijua mwenyewe.
That's what I'm telling you. You don't have to tell me about your life. You have known yourself. You know yourself.
Biblia inasema endelea,
The Bible says, continue.
endelea,
Continue.
unatia moyo wako mgumu, endelea.
You put your heart so hard. You are being so hard.
Ona, Mungu ana Mungu wa fimbo
Continue. It's not a God of punishment.
wa kukuya kila saa, fanya hivi, fanya hivi.
To come and punish you and tell you do this, do that.
Anakupatia uhuru.
He gives you freedom.
Biblia inasema naweka mbele yako uzima au mauti, maji au moto.
The Bible says, I put in front of you life or death, water or fire.
Nyosha mkono kwenye unataka.
Raise your hand to where you want.
Na anasema chagua uzima ili upate kuishi, ili upate kuishi, ili upate kuishi.
And he says, pick life so that you may live. So that you may live. So that you may live.
Kubali Mungu, kubali kutubu, kubali kujinyenyekea, kubali kumsikiliza Bwana.
Accept God. Accept to confess. Accept to go in front of him. Accept to listen to him.
Biblia inasema mchafu
The Bible says, a person is unclean.
na aendelee kujichafua.
May they continue to be unclean.
Bakuhubiri tena nini unataka?
What do you want them to preach for you?
Bakuambie tena nini unataka?
Why should I tell you that you want?
Mimi nashangaa, mifupa mikavu ilisikiliza sauti ya Mungu.
I'm so amazed. The dry bones. Listen to the word of God.
Mifupa, nasema mifupa ya kukauka ilisikia sauti ya Bwana.
Dry bones. Bones, I say, that were dry. Listen to the word of God.
Sasa
By you,
wewe, Mungu anakupa chakula kila siku.
God gives you food every day.
Mungu anakulinda kila siku.
God protects you every day.
Mungu anakuletea neno kila siku.
God gives you a word every day.
Mungu anakupa watoto.
God gives you children.
Mungu anakupa fasi ya kulala.
God gives you a place.
Mungu anakupa kazi.
God gives you a job.
Mungu anakupa maji mzuri.
God gives you good water.
Angalia vile umevaa.
But look at the way you are dressed.
Umependeza, umependeza, umependeza.
You look good. You looked good.
Sikia nikwambie, mifupa mikavu yalisikia sauti ya Bwana na ikatii.
Let me tell you. Dry bones. Listen to the word of God. And you listen and you obey.
Na wewe,
And you. Yes. And you.
sikiliza nikwambie mpendwa, aoni mara ngapi vile uko naumiza moyo wa Mungu wako.
Let me tell you something. And you don't see how many times that you are hurting the heart of God.
Unaumiza moyo wa Mungu.
You are hurting him.
Anakupa vyote unataka,
He gives you everything you want.
anakupa vyote umetaka, lakini ungali unaendelea unaumiza, unaumiza moyo wa muumbaji wako,
He gives you everything you want. But you continue hurting. You are hurting the heart of the Creator.
unaumiza moyo wa Mungu.
You are hurting the heart of God.
Sikiliza, Biblia inasema katika Ufunuo 20, Revelation 20
Let me tell you. The Bible says, Psalms, Revelation 20,
mstari wa 12,
17,
12, 12.
12.
Revelation 20:12.
Revelation 20, 12.
Utaisoma kunyumba uiandike tu tafadhali.
Write it somewhere and you're going to read it at home.
Yeah. Biblia inasema,
The Bible says,
and I saw the dead, nikaona wafu,
nikaona wafu
great and small,
wakubwa na wadogo
standing before the throne,
wanasimama kati kiti cha enzi,
and books were opened.
na vitabu vimefunuliwa,
Another book was opened,
na kitabu kimefunuliwa,
which is the book of life.
kitabu cha maisha, cha uzima.
The dead were judged according to what they had done,
Wafu wamehukumiwa kutokana na wale wamefanya,
as recorded in the book.
na imeandikwa katika kitabu.
Nisikilize.
Listen,
Biblia inasema,
the Bible says,
ni Yohana iko anasema, Asema, na nikaona vitabu vikafunguliwa,
it's Johann who's saying, And I saw the books were opened.
na nikaona kitabu kikafunguliwa kimoja,
And I saw one book that was opened,
kilicho kitabu cha uzima.
which is the book of life.
Wakubwa na wadogo walihukumiwa kupitia yale yameandikwa ndani ya hiyo kitabu.
The great, the small, they were judged based on what was written inside the book.
Sikiliza nikwambie, rafiki mpendwa, sikiliza neno la Bwana.
Let me tell you, you friend, listen to the word of God.
Nimekwambia sio kwa bahati mbaya wewe kuwa hapa.
I told you it was not by mistake.
Haijalishi jina lako, haijalishi miaka yako, haijalishi ukubwa wako, haijalishi utajiri wako, haijalishi vile vile umaskini wako, haijalishi vile unawaza huko.
It does not matter your name. It does not matter your age. It does not matter how great you are. It does not matter how successful you are. It does not matter how poor you are. It don't matter what you think.
Biblia inasema kuna siku iko inakuja, kuna siku iko inakuja, siku inakuja, ni siku ya hukumu ya Bwana.
The Bible says there is one day that's coming. There's a day that's coming. A day that's coming. It's a day of judgment of God.
Maana yake vyote
That means everything,
vyote vyenye uko nasema vizuri au vibaya havipotei, haviendi hewani, vimeandikwa kule juu.
everything, the things that you're saying, the good, the bad, it's not going to get lost. It's not going into the air. It's written up there.
Kuna kitabu kiko na record maneno yote unaongea na matendo yote uko unatenda.
There's a book that's recording everything. The words that you are saying and the actions that you are taking.
Sikiliza, mchungaji wako hawezi kukuona, baba yako hawezi kukuona, mke au mume hawezi kukuona, lakini nakuja kuletea habari.
Listen, your preacher cannot see you. Your father cannot see you. Your wife or husband cannot see you. But I come to tell you, everything is written.
Vyote vimeandikwa, maneno yako yameandikwa, matendo yako yameandikwa.
Your words are written. Your actions are written.
Biblia inasema watu wote walihukumiwa kupitia vyote vimeandikwa ndani ya hiyo kitabu.
The Bible says everybody was judged based on everything that was written in the book.
Maisha yako iko namna gani?
Your life is how?
Maisha yako iko namna gani?
How is your life?
Maisha yako iko namna gani?
How is your life?
Sikiliza, maisha yako iko namna gani?
How is your life? How are you living your life?
Ona wapendwa,
Friends,
Mungu kutuletea neno lake sio kwa ajili ya kutuhukumu, ni kwa sababu amekupenda.
God giving us his word. It's not to judge us. It's because he has loved us.
Kwa sababu amekupenda, anataka usikilize yeye ili upate kuishi.
Because he has loved us. He wants us to listen to him so that you may live.
Acha kusikia majirani, acha kusikia marafiki, msikilize Bwana wa majeshi na wewe utaishi.
Stop listening to your neighbors. Stop listening to your friends. Listen to God himself. And you are going to live.
Msikilize Bwana na wewe utaishi.
Listen to God. And you are going to live. Listen to God.
Msikilize Bwana na wewe utaishi. Msikilize Bwana na wewe utaishi.
Listen to God. And you are going to God.
Msikilize Bwana na wewe utaishi. Mpendwa katika Bwana, nakutakia uzima, nakutakia uzima, nakutakia uzima, nakutakia uzima.
You love one by God. I want life upon you. I want life upon you. I want life upon you. I want life upon you.
Nasema uzima juu ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo.
And I say life upon you. And I want life upon you in the name of God.
Tumekataa mifupa mikavu, tumekataa mauti na kutakia uzima.
We refuse the We refuse dry bones and death. I want life upon you.
Sikiliza mpendwa, Mungu amekupenda sana, Mungu amekujali sana, ndiyo maana ngali anakulinda, ndiyo maana amekupa vyote
Listen, loved one. God has loved you so much. God has cared so much about you. That is why he still protects you. That's why he has given you everything.
vyote.
Everything.
Kama umekataa vile mimi nakwambia,
If you refuse what I'm saying, go to the hospital.
uende hospitalini, uende hospitalini, utakuta watu kwa yeye kujigeuza mpaka mtu amgeuze.
Go to the hospital. You're going to see people for the way they turn their back. For them to turn, somebody has to help them.
Uende hospitali.
Go to the hospital.
Mungu anakupenda,
God loves you.
Mungu anakupenda.
God loves you.
Kwa nini kukataa kumsikia?
Why are you refusing to listen to him?
Kwa nini moyo mgumu?
Why is your heart so hard?
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
Why?
Nijibu, kwa nini?
Answer me why.
Na ujiulize wewe, kwa nini nakataa kumsikia Mungu?
And ask yourself, why don't I listen to God?
Kwa nini nafanya vyenye mimi nataka?
Why do I do what I want to do?
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
Why? Ask yourself why.
Ujiulize, kwa nini? Kwa nini niko nafanya hivi?
Why am I doing this?
Najua hivi Mungu amekataa.
And I know that God refused it.
Mungu amekataa kusharatika.
God don't want me to do this.
So kwa nini?
Why do I do it?
Kwa nini kusema bongo?
Ask yourself why. To lie.
Unamdanganya mume wako, umedanganya mke wako.
You lie to your husband. You have lied to your wife.
Kazini ba supervisor ndio unawadanganya kila mara.
Your supervisors at work.
To like every time.
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
Why?
Sikiliza niwaambie, hakuna nafasi mbinguni ya mtenda dhambi yoyote.
Listen. There's nowhere in heaven for a sinner who,
Nakwambia dhambi yote binadamu amefanya hapa haina nafasi huko juu mbinguni.
whatever sin that a man did in this world, has no place up there.
Lakini niko na habari njema kwa ajili yako.
But I have a good word.
Mlango wa msamaha, nasema mlango wa msamaha iko open, iko wazi kwa ajili yako.
The door for forgiveness. The door for forgiveness is open. It's open. It's open for you.
Itafungiwa wakati unasema Bwana unisamehe,
It's going to be closed where you say, God, forgive me.
lakini ukikataa, ole wako.
But when you refuse, that's upon you. Oh, yes.
Wapendwa
Loved ones
katika Bwana,
in God,
sijue tangia nilianza kuhubiri
I don't know if since I started preaching here,
maisha yako naikuta upande gani?
which side do you find your life?
Unajiona kuwa kama vile Ezekieli au umejiona kuwa kama hiyo mifupa mikavu?
Do you find yourself as Ezekiel? Or are you like the dried bones?
Nakuuliza tena, unajiona upande gani?
I'm asking you again. What side do you see yourself in?
Ona, the Biblia inasema usifanye moyo wako kuwa mgumu wakati unasikia sauti ya Bwana.
The Bible says, don't make your heart to be hard. When you hear the voice of God, it's not me.
Ona, sio mimi, sijue maisha yako, sijue maisha yako, ni Mungu anaongea kupitia mimi juu neno likufikie wewe.
I don't know your life. I don't know your life. It's God who speaks through me so that the word can get through you.
Ona, Mungu anajua maisha yako vizuri, anayajua vizuri, anayajua vizuri.
God knows your life very well. He knows it very well. He knows it very well.
Ndiyo maana leo, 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 leo usikubali kutoka hapa kwa hiyo mlango kama hujatoa maisha yako kwa Kristo, kama huyatubu dhambi zako.
That is why today, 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 do not accept to live here through that door if you have not given your life to Christ. If you have not confessed, do not accept.
Usikubali, kataa hiyo kutoka bila kutubu, kutoka hapa bila Yesu, kataa.
Refuse that. To leave that door. Leave without confessing without Jesus. Refuse that.
Sababu leo ninajua ni siku yako, siku ya wokovu, siku ya baraka, siku ya wokovu, siku ya baraka, siku ya wokovu, siku ya baraka, siku ya baraka.
Because today, that I know, it's your day. It's your day. It's your day for blessing. The day for blessing. The day for blessing. The day for salvation. A day of blessing. A day of blessing.
Nasema siku ya baraka.
I say a day of blessing.
Mpokee Yesu na wewe utaishi, na wewe utaishi.
Receive Jesus. And see. And you are going to live.
Pokea Yesu, pokea Yesu, pokea Yesu nawe utaishi.
Receive Jesus. Receive Jesus. Receive Jesus. And you are going to live.
Wapendwa,
Loved ones.
nina furaha kabisa kuwa hapa
And I'm so happy to be here.
na nitakuomba tu
And I'm going to ask you,
decision gani
what kind of decision
au hatua gani umechukua
or what step have you taken
kwa saa hii.
at this moment?
Ungekuwa mtu ambaye jina lako limeandikwa kwa kitabu cha uzima,
If you're a person, if your name was written in the book of life, if I'm preaching at this moment,
kama niko na ubiri hapa na unasikia neno linakugusa, kama ushanja tubu,
and you feel like the word has touched you, and if you have started confessing already,
ushanja kutubu moyoni mwako
you have started confessing in your heart,
na unanungunika, mara ngapi umevunja moyo wa Mungu.
and you are sad, how many times you have broken the heart of God.
Sikiliza,
Listen,
wokovu hii uko naichezea,
that you are receiving salvation, but you're playing with it.
wokovu ambayo uko naichezea,
You are playing with salvation.
Mungu alilipa kwa bei kali, alilipa kwa bei kali,
God paid with his life. He paid it with a very price.
ilipasha akufe kwa msalaba, alilipa hiyo deni, kisha unachezea.
He had to die on a cross. He paid the debt. And you are playing with it.
Mara ngapi aliteseka kwa ajili yako?
How many times has he suffered?
Basi kwa hiyo wakati
And at that moment,
nakupatia dakika moja,
I give you just a minute.
angalia maisha yako
Look at your life.
mpendwa.
Loved one,
Mungu yuko anasema siku yako
God is saying, your day is now.
ni sasa, ni sasa.
Is now.
Je, uko tayari kutubu dhambi yako?
Are you ready to confess your sins?
Je, umetambua makosa yako?
Have you realized your mistakes?
Je, unatambua upendo wa Mungu
Have you realized the love of God upon you?
juu ya nyumba yako?
Upon your house?
Wangapi wametembeza wamekufa njiani?
How many have driven and died in the streets?
Mbona uko hapa?
Why are you here?
Je, uko tayari?
Are you ready?
Nitaomba tusimame mahali tulipo.
I'm going to ask you to stand up wherever you are.
Sikiliza wapendwa.
Listen.
Amen. Nitaenda kuomba na utaenda kuomba kwa ajili yako.
I'm going to pray. And you're going to pray for yourself as well.
Kama umetambua ulimkosea Mungu,
If you have realized that you wronged God,
utaomba msamaha.
you are going to pray for forgiveness.
Msamaha ni ile huzuni unapata moyoni.
Forgiveness is a sadness that you have in your heart.
Biblia imeniambia watu wawili walienda hekaluni kusali.
The Bible has told me two people went to the temple to pray.
Mmoja alikuwa Mfarisayo, Pharisees, na ule mwingine alikuwa mtoza ushuru, tax collector.
One was a Pharisee, and another one was a tax collector.
Mtoza ushuru. Yes. Walipoenda hekaluni kusali, Biblia inasema Mfarisayo alifika mbele ya Bwana
When they went to the temple to pray, the Bible says the Pharisees went in front of God and told God, I thank you, God,
na akamwambia Mungu, nakushukuru Bwana kwa sababu mimi niko mtu mzuri.
because I'm a good person.
Niko mtu mzuri sana.
I'm a very, very good person.
Siko kama vile yule ndugu yangu.
I'm not like that neighbor of mine.
Mimi natoa cha kumi kila siku.
I give my offering every day.
Nasali mara 7 au mara 5 kwa siku.
I pray 5 to 7 days a day.
Niko mtu mzuri.
I'm a good person.
Biblia inasema yule mtu wa pili,
The Bible says the second person
yule mtoza ushuru, akaenda mbele za Bwana.
and the tax collector went in front of God.
Biblia inasema alishindwa kuinua hata macho yake juu,
The Bible says he couldn't even lift his eyes up to God.
bali alijipiga kifua, alama ya huzuni, na kusema, Bwana unisamehe kwa sababu nimekukosea.
He hit his chest, a sign of sadness, and said, God, forgive me because I have wronged you.
Nimekwambia mpendwa, kutubu, msamaha inakuja
I'm telling you, loved one, to confess. If forgiveness comes,
inafatana na hali ya moyo wako.
it comes along with the way your heart is feeling.
Petro alipomkana Yesu,
Peter, when he denied Jesus, the Bible says, Peter cried.
Biblia inasema Petro alilia, alitoa machozi.
He cried.
But leo sikia upendo wa Mungu kwako.
But today, hear the love of God upon you.
Taomba tuombe msamaha.
I ask you to pray for forgiveness.
Basi tuombe na ujiombee wewe pekee.
Let's pray. And pray for yourself.
Baba, katika jina la Yesu,
Father, in the name of Jesus,
ninakushukuru kwa ajili ya neno lako.
I thank you because of your word.
Baba wa kweli, wewe unayejua moyo wa binadamu,
Father, the real Father, you know the heart of mankind.
wewe unayechunguza moyo wa binadamu,
You who controls the heart of man.
hakuna siri machoni pako.
There's no secret in front of your eyes.
Baba, umejua maisha ya watoto yako.
God, you have known the life of your children.
Baba, umejua moyo wa kila mmoja.
God, you know the heart of each and every one.
Ndio maana siku ya leo nimeomba Bwana, mbingu iwe wazi na huruma yako ishuke kwetu, ishuke kwetu, ishuke kwetu.
That's why today, I pray, God, may the heavens be open and your forgiveness may descend upon us. To descend upon us. Descend upon us.
Huruma yako Bwana iwe kwetu Baba.
Your forgiveness, God, comes to us.
Utusamee Mfalme, usamee baba huyu, samee mama huyu, samee kijana huyu.
Forgive us, God. Forgive us, Lord. Forgive this woman. Forgive this young Father.
Baba, Baba, tunaomba msamaha, tunaomba msamaha, tunaomba msamaha, tunaomba msamaha, tunaomba msamaha.
Father, we pray for forgiveness. We pray for forgiveness. We pray for forgiveness. We pray for your forgiveness. We pray for your forgiveness.
Tumetambua makosa.
We have realized our
Baba, utuoshe kwa damu yako.
Father God, wash us in your blood.
Jina zetu Baba iandikwe katika kitabu cha uzima.
Our names written in the book of life.
Baba, utukumbuke na utupatie mwisho mzuri.
Father God, remember us and give us a good.
Asante kwa huruma yako, asante kwa mapendo yako, asante kwa wema wako, asante Baba, asante Mfalme, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Thank you for your forgiveness. Thank you for your love. Thank you for your goodness. We thank you, God. Thank you, King. In the name of Jesus. Amen.
Mpendwa katika Bwana,
Loved one in Christ,
naomba uamini hiyo maombi umefanya.
I want you to believe the prayers you just said.
haikupita bure.
It did not come to pass by chance.
Kuna kitu kipya Mungu amefanya kwa maisha yako.
There's something new that God has done upon your life.
Bali mbele ya mimi kutoka hapa,
After me leaving here,
napenda kuomba,
I want prayers.
kuombea means wale wenye kuwa na mahitaji.
To pray those who have prayer requests.
Ndiyo uko naishi maisha ya Ukristo, lakini maisha yako haiko vile ulitaka iwe.
You live a Christian life, but your life is not how you wanted it to be.
Shida iko na kuya kila mara.
The problems are coming every time.
Unajaribu kufanya kitu lakini hakuna kinachoendeka.
You try to do things, but nothing is going.
Unajaribu kufanya hivi, vitu viko vinaanguka.
You're trying to do this, but things are falling apart.
Furaha ulikuwa nayo zamani sio yale uko nayo leo.
The happiness that you had before is not the one that you have today.
Unajaribu kusave ama kuchunga taka kitu, bati vitu haviendeki.
You try to save even a little bit, but things don't go well.
Hata katika nyumba yako unajaribu
Even in your house, you try
kuongea na watoto,
to speak to your children,
mambo haiendi sawa.
but things don't go well.
Mpendwa,
Loved one,
sijue shida yako,
I don't know your problem.
sijue ni kitu gani iko inakuumiza,
I don't know what is hurting you.
sijue ni nini kunafanya machozi kutoka.
I don't know what's making your tears to fall.
Unaweza jikuta uko kati ya watu, kati ya marafiki,
You might find yourself in the middle of people, in front of friends.
wanaweza kuwa weko wanacheka,
They might be laughing,
lakini wewe sababu ya shida uko nayo
but you, because of the problem that you have,
unashindwa kufurahi kama wengine.
you cannot be happy as they are.
Ni kweli umeteseka, ni mateso hiyo, ni mateso.
It's true. You have suffered. It's suffering. That's suffering.
Ndiyo maana leo
That's why today,
Mungu alipenda nije hapa kwa kukuletea habari njema.
God want me to come here to bring you good news.
Kuko mmoja, kuna mmoja aliyekufa kwa ajili yako.
There's one. There's one who died for you.
Biblia imesema kwa mapigo yake sisi tumeokolewa.
The Bible says, through every pain we have been saved.
Biblia inasema hakuna tena hukumu yoyote.
The Bible says, there's no more judgment.
Hakuna tena hukumu yoyote kwa wale walio katika Kristo.
There's no more judgment for those who are in Christ.
Sikiliza mpendwa, ndiyo maana leo napenda kuomba na wewe.
Listen, that is why today I want to pray with you.
Napenda kuomba na wewe.
I want to pray with you.
Basi funga macho yako na wewe ujiombee.
Close your eyes and you pray for yourself.
Taja shida yako na jina.
Cite every problem you have.
Taja shida uko nayo kwa jina, sababu kuna jina lililo kubwa, kunalo jina lililo juu zaidi ya majina yote, ni jina la Yesu Kristo.
Cite your name. Because there's a name that is greater. There's one name that is on top of all names. The name of Jesus Christ.
Na Biblia inasema kwa jina la Yesu kila goti litapigwa, kila goti litapigwa.
The Bible says, in the name of Jesus, every knee is going to go down. Every knee is going to kneel.
Hiyo shida yako itapiga magoti, hiyo problemu uko nayo itapiga magoti kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
That is problem is going to kneel. That problem you have is going in the name of
Baba, kwa jina la Yesu Kristo nimekuomba Mungu wa kweli, wewe uliye jibu letu, wewe uliye furaha yetu, Baba, tunakutumainia.
I pray you are the answer. You are our happiness. We
Ndiyo maana siku ya leo nimeleta shida zote mikononi mwako, nimeleta tatizo lote kwako Baba.
bring all my problems bring all problems in your life.
Baba, badilisha maisha.
Father God, change my life.
Baba, leta kicheko kwa jina la Yesu Kristo.
Bring happiness back.
Mungu wa kweli, mama huyu ameteseka sana, baba huyu ameteseka sana, baba amelia usiku na mchana.
Father God, this woman has suffered. This man has suffered so much. He has cried day and night.
Ndiyo maana nimekuomba Baba, kwa upendo wako, kwa ajili ya Yesu, kwa ajili ya huruma yako Baba, nimeomba Baba, msaidie huyu mama, msaidie huyu baba, msaidie Bwana, msaidie Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
That is why I pray, God, for your love. I pray, help this father. Help them. In the name of Jesus. In the name of Jesus Christ.
Nakutakia baraka.
I want blessing.
Nataka Mungu akubariki.
I want God to bless you.
Nataka maendeleo juu ya nyumba yako.
I want development.
Natangaza baraka juu yako.
I pronounce blessing.
Natangaza maendeleo.
I proclaim
Natangaza ushindi Natangaza furaha kwa jina la Yesu Kristo.
in the I proclaim happiness
Pokea baraka yako, pokea kwa imani, pokea ushindi, pokea furaha, pokea uzima, pokea utajiri, pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Receive. Receive this blessing. Receive. Receive happiness. Receive life. Receive. Receive healing. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Na itakufuata, uzima itakuwa nao, hautalia tena, hautalia tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
And it's going to follow you. Life is going to be with you. You're not going to cry. You're not going to cry.
Haleluya! Na mtoto wa Bwana aseme amen. Upige Bwana makofi, upigie Bwana makofi. Ile ni kidogo sana. Angusha ukuta wa Yeriko, angusha ukuta wa maisha yako. Nasema piga makofi, piga makofi, oh, piga makofi, piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya, haleluya! Yesu ni Bwana, mfalme wa wafalme.
The King of Kings.
Yesu ni mzima, Yesu anaishi.
God is alive.
Haleluya! Kila goti lipigwe na kila ulimi utangaze kwamba Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana.